See this?
Yule Mnigeria. Nilimsikizia yule Mnigeria ameiba simu.
Sasa mnaenda zaidi, unaona hizi dakika hizi.
Kwa sababu ngoja, Nimechaji simu kwenye meza.
Kwa sababu ni usiku sana.
Tuko tunaangalia show ya Zuchu.
Nigeria mwizi.
Nimechaji simu. Eti Gigi na bwana wake tukagombania kwenye simu, simu ikapotea. Nikaona ilikuwa ni technique. Sababu namjua Gigi na wewe Nigeria ndio mwizi, umetoka huko mwizi. Umeshaiba Nigeria, wamekutafuta kama wale wa China kuja kujenga uwanja wa taifa. Wameshaiba, wamefungwa sasa, wafungwa wanatumikia kifungo. Nikaona ni Mnigeria huyu. Kila nikimtafuta kwenye live ile, jamani, ni live gani ile waliweka pale jamani kwa Zuchu? Show ya live haionekani.
Huyu jamaa ukienda naye live huyu,
Nigeria anajua kila kutafuta wakati simu inaibiwa alikuwa ameipa kamera mgongo.
yaani anakutoa.
Potea. Nikamwambia shishi ni huyu Nigeria mbwa. Ana ndevu nyingi, ana hela. Nigeria ndevu nyingi sana na Kiingereza ndo alichonacho. Wewe Nigeria bora umeachana naye ndugu yangu.
Mwenzangu mimi ni dada.
Sema kaachana naye leo. Kesho yake tunakutana naye club. Gigi yuko na wa Nigeria wengine ukaagiza NS nyingi sana kwa kweli Gigi. Hapana. Kwa kweli Gigi kama Kama mbunye
Sema yule ndio kwa naizana naye.
Koma juu.
ingekuwa
Gigi unaenda Dubai,
Nilimwacha kisha Zuchu. Yaani Zuchu kama alinisaidia. Kumwacha yule bwana siku ya kumpiga na pochi kama mmoja chini.
ulipigwa lakini mbwa wewe.
Nilipigwa nyumbani pale nilimpiga mama.
Pigwa kwa mimi sio kupakia kwenye gari mbwa.
Leo kimoja lazima cannot be the woman.
Mimi ndo kushusha kwa mimi ndo nimemshusha Gigi Masaki.
Masaki nyumbani.
Sija kushusha wewe. Kaisha ngatwa meno yule jamaa.
Unanidhalilisha.
Ni jamaa na nyota ya kuku.
Haujamshusha wewe, amewashusha watu wake.
Alikuwa anasema yeye.
Mimi ndio naendesha gari.
Yaani kuku tunajua kila chakula lazima ule kuku.
Jamaa na nyota ya kuku. Kamparua Gigi, kaparuliwa.
Yaani kila chakula, yaani ukienda sehemu kama hamna kuku utakuwa.
Unageti na kuku na wewe unaishi maisha gani?
Yaani kuku kila sehemu.
Unageti na kuku. Nikamwambia unajua nilikasirika.
Ile siku Baba Levo amenishusha kwangu, nimefungiwa milango nyumbani kwangu.
Unajua nikikasirika. Unajua nikikasirika.
Hiyo ulipataje?
Nikamwambia Gigi,
Nasikia msanii kapigwa kavunjiwa milango, kaambia kumbe unasema na
nikamtia kwenye gari.
Ah, sasa limekuja lisi.
comment.
Kama hajakuchaja wewe.
Sijajua nani. Baby, mimi ndo nilifunga milango na
Abubu
Zima hii.
Yaani hapa simu yangu sio survive.
Mnigeria kwa nyumba yangu, nilichanganyikiwa.
Da.
Sasa mnajua akitia misuko na urofa poa.
Kwa ujinga sana.
Akasema hamna.
Nilivunja vioo vya apartment nikaingia huko
Kila
Na nisaidie na yule jamani handsome sana.
ndani.
Yaani wewe ni wale hauna lolote kwa yule jamani.
Niko ile demu yake ya leo kapiga are you okay? I missed that. Kwanza aliposti picha kamtagi.
Tarudi.
Oya, kamtagi Juma Lokole, kamtagi Diamond, kamtagi Zuchu, kamtagi Gigy Money.
Ona anavyotamba sasa. Ona anavyotamba sasa. Ona anavyotamba sasa.
Eti I miss Dar es Salaam, tukamwambia
Atarudi naye.
Umeongea naye?
aende wapi? Kaposti kakutagi wewe, kamtagi mimi, kamtagi Diamond. Yaani kama peji ya udaku.
I don't beat a woman up.
No. Asirudi.
Ha?
Arudi wapi?
Mimi jamaa, niko hiyo.
Mimi nimemdipoti yeye jui.
Basi. Tali basi
Umemdeport kwa sababu gani?
Nimemdipoti kwa
Wanitazama.
Wewe ndio umemuibia hela wewe.
nina wewe mimi kwa napigwa ngoja. Wewe ngoja mimi.
Watanzania nao tumezidi sana mambo ya unafiki.
Usile unamchukia kumbe huko.
Basi. Huo ndio kwa hivyo.
Na hisia alikula miwani mikubwa sana.
Hapo ateza sana maji.
Lakini ilikuwa inaonyesha macho ni mjanja naye.
Piga miwani.
Alizumiwa kwenye macho nao kuona miwani kwenye yeye ambayo ina so tinted ya hivi.
Sema mkubwa unajua miaka hiyo kushuti Machina wapi mwaka gani?
Ushamrekebisha jari.
Ilikuwa Hong Kong hiyo.
Jamaa shongea naye.
Lakini kwani kiuno huwa kinaishiwa nguvu kiko wapi?
Mwelekeze.
Anapiga miuno bado.
Bado apige miuno.
Hapo.
Anakaa LA sasa hivi.
Unaona Gigi, jitahidi na unakuwa mpumbavu hapa hapa jamani, unaishia gani nayo.
Yuko Paris. Unacharamia. Unaweza ukaitwist ikawa sebene.
Abadilishe mfumo.
Tunaringa ringa sana.
Gidi kekeka kaka ringindi
Ongeze ngoma tu hapo.
Sio.
Nezi
pa
Size yao.
nimekubali kwamba naona nasikilizaga ngoma.
Sio.
anango gingo kita kada kada go wo wo kapa keta kada go gingo kapa keta kada go wo wo kika pa kota kaka ili mani liendane na
Size yao. Anango Anango gingo
Nyimbo yangu
amechukua ameweka
Anango gingo. Hey, ana wowo. Anango gingo.
gongingo ana wowowo ana gongingo kitika kata ana wowowo kitika kata ana limradi liendane na Diamond kwa sababu ile amechukua ameweka
Kweli ameweka
Yaende tempo ile ile.
yaende tempo ile ile mnaenda fuata alipoweka tajiri. Mimi dolari bwana.
Aduna makabila kaja tena.
Unaishi maisha gani jamani? Basi Vanny Boy, kwa ili kosa ulilofanya lazima tukunyoe nywele.
we
Anashuka hapo hapo kweli kiongozi wangu. Hiyo kweli nimekosea.
Lazima nywele ziondoke.
Juma nakupiga, una mazungumzo makubwa na wewe,
Kwa kweli wewe kwa kweli kwa kosa
No.
yaani mpaka nakuona jicho lako.
nililofanya upala na staili upala.
Anakubali kila kitu jamaa.
Wauni.
Wewe mpumbavu, wewe mshikaji na kiongozi ni mpumbavu. Osha kuta mtu ambaye amekosea anakubali kila alichokosea. Tuko live.
Sawa na wewe bana leo. Kwa kosa ulilofanya tunakushusha kwenye kosta, utapanda basi.
Mimi acha niende. Yaani sio kama ashakubali.
Amekubali kila kinachotokea basi ni sawa na.
Ufanye chochote.
So mtu mtata bana, utapanda basi. Nani apande basi? Unipandishe basi mimi.
Nilale unini vibaya.
Unajua kufanya maandalizi yote. Show isha vipi? Hivi unajua kufanya maandalizi yote?
Umemsikia huyo? Anaambia lala, nilale mdudu baya.
Sijafanya, ni kweli kiongozi. Sijafanya
Siku
Sijafanya chochote
chochote.
moja najuta maisha yangu yote.
Sasa hiyo, sasa hii show tutaifanyaje kama hujafanya maandalizi yote?
Baya sina.
Na hapa tuko Mbeya.
Mimi naona leo kwa vibe ya leo. Ngeenda tu.
Kiongozi.
Show zilikuwa hizi.
Tatu.
Anakumbuka huyo Momo. Tarehe 1 Mbeya, tarehe 2 Kyela, tarehe
Hapo ndo ililia show wewe.
Dereva achia
3 Tunduma.
Tunduma.
mikono.
Tarehe 1 ya Mbeya anasema mimi naona kama Tunduma pameamka sana.
Kumbe ni kweli.
Bro, watu wa Mbeya watatuelewaje?
Sasa tuko hapa.
Baba Levo. Sasa kuna saa 10 sasa hiyo. Itakiwa pale ndege Mbeya. Si hatuna nauli. Wakalala, tukamwambia hawa wakiamka tupo Iringa.
Walako ni basi.
Wakajisahau.
Wakatuondoa kwenye gari humo humo.
Wajua wasubiri hadi wafike Mbeya tuamshe, basi tukawaacha.
Kwenye costa.
Wanaamka hapo Iringa.
Ya Mbeya. Hiyo pumbavu hajafanya chochote.
Ya Mbeya hiyo.
Unajua natangaza mimi naona ukumbi nao jina, akatupa jina, akatafuta watu wa PA, wakaanza PA. PA imeanza kwenye ule ukumbi, jamaa kaanza kunong'oneza.
Ukumbi una harusi.
Ukumbi una harusi inaendelea.
Oya Baba Levo.
Tutambue uwepo wa mama.
Baba Levo, mshikaji wako anang'ania show mshikaji wako.
Yeye ndo anatangaza kinanuka leo.
Umesikia Baba Levo?
Kabadilisha ukumbi. Kabadilisha ukumbi hapo.
Eti sasa
Au sikilizeni.
Baba Levo.
sikuelewa matangazo.
Mama anakupiga kichwa, utaniua kweli bosi.
Oya. Baba Levo.
Nastahili kupigwa
Baba Levo mwanao kang'ania hiyo show. Mpaka saa 6 kuna watu 90 tu.
90.
Abia sivi mambo huko ba. Njoo baba.
Mbona ndio upumbavu Momo? Eti kamwambia jamaa waje na mbavu. Wamekuja mbavu kama 20. Nikaona leo kimenuka leo.
Ah. Ai nani?
Tukafika eneo la tukio.
Ah, nikamwambia
Wako saba wako mstari wa mbele.
imba nao wao.
Wewe nimekuja lini? Au mashabiki.
Hamna promo.
Sasa hiyo kali hiyo iko wapi?
Ipi?
Iko wapi Tunduma kule? Mpaka pale tumeona ukumbi wa baa mdogo, kaambia ukumbi gani huu? Ukumbi mdogo sana huu. Basi imefika muda wa show.
Jazeni sasa.
Baadaye ndugu yangu ni uwanja wa Taifa.
Ukumbi ulikuwa mkubwa ule.
Sasa ngoja kuchekeshe. Momo, ngoja.
Ni uwanja wa Taifa bro.
Sasa ngoja Rei, tumesafiri kijiji sasa.
Hivyo unajua mapromota ndio wapumbavu.
Tunaenda Zanzibar, umesikia Bigi? Tunaenda Zanzibar.
Watu hawajui hata kama kuna yaani hajui yoyote.
Niko mimi, Shilole, wakati huo Billnass ndo ametoka toka na Lina, au wakati ndo Billnass na Lina ndo wanaanza sasa mahusiano ile winji winji. Wameanzia mahusiano kwenye swimming pool, mimi ndo nimewaunganisha watatu.
Billnass na nani?
Billnass na Lina, Billnass na Lina. Usifikiri Billnass kama hajaenda kwa nani, yuko na Lina. Lina ndo kamzindua Billnass katika maisha. Tulia Juma nikupe vitu.
Najua.
Sasa tuko kijiji, niko mimi, Shilole, Billnass, Lina na tuko wasanii kama 7 hivi Zanzibar hivi. Tumetengeneza show na imetangazwa na kila kitu.
Naijua hiyo.
Sasa show
Kama wewe unajua.
Hashim.
hiyo show hao watu hawapo kwenye show. Kuna watu kama 73 hivi point 4 5.
Show ukipiga simu utakwambia wanaingia ingia.
Sasa sasa tumefika pale. Mimi nikamwambia jamani sikilizeni.
Ndo
Mimi nikamwambia jamani sikilizeni.
Jamaa anakuja kuja hapa sema na.
Hapa cha msingi tujue ni whisky tulewe.
Oh, ukisikia wanasema jamani acha kieta kalale huyu ana usingizi.
Ukilewa hawa watu wanajidabo. Unajua ukishakuwa umelewa unaona watu wamejaa, si macho wanaona pilipili.
Wanapewa 7,000 kutoka
Wala
Umesikia wazo huyo?
70.
inakuwa ni full vibe.
Pombe wamejaa eti watu
unaona wengi.
mkilewa watu wanadabo.
Vibe ilikuwa hivyo, tulikunywa whisky tukalewa mwi wote tuko
Umeona wengi.
Hapa tuna kazi baba.
wote ni vibe. Piga kelele unasikia yele. Lakini sasa kwenye kichwa chako wanajidabo ni nyumi na uelewi watu wamejaa.
Tumeenda show moja Ifakara na Madini. Ifakara ilikuwa ni show ya chama. Ndio wanasema chama wanataka wajenge maabara.
Ahmed nilisikia mtu anasema sina jamani sipige kelele sina usingizi, ana usingizi huyo.
Kwa wakasema ile show watu watakaoingia
Angalau anaona
Ndio hela za maabara
watachangia maabara. Bwana.
sasa acha na usingizi tena ana disco namna hii.
Tukafika sehemu namuulizia mtu hapo kio mambo inakuwa.
Maspika hapa.
Alafu
Kwenye speaker hizo.
Disco
ni humu ndani, yuko nje ya ukumbi yeye.
Una usingizi.
Yuko ndani. Eti mwanangu, ukumbi uko sehemu gani hapo?
ni umo.
Ndani. Ingia ndani.
Wapi?
Alafu Ifakara kuna ujinga huo.
DJ kalala ndo amekuja kuamka.
Hii bingwa hii.